President.
Asanteni sana. Asanteni sana. Mama Ida Odinga, Rosemary, oh my goodness. Asante sana, nimeshukuru. Thank you. Asanteni sana. Asanteni, asanteni. Nianze tena niseme Mama Ida Odinga, Rosemary, Junior, Winnie na familia yote ya mwenda zetu, rafiki wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto na First Lady Mama Rachel Ruto, viongozi wa nchi za kigeni na majirani ambao wametutembelea kuja kuomboleza na sisi, waombolezaji wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Tuko hapa pamoja kama Wakenya kusherehekea maisha ya Mkenya mwenzetu, kiongozi, rafiki yangu, lakini mimi nilimpenda kama ndugu yangu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Vile tumeambiwa hapa, tulimjua kwa majina tofauti tofauti: Agwambo, Jacob, Tinga. Lakini kama Wakenya kutoka kona zote tulimjua na tukamheshimu kama baba. Na tulimuita baba kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipenda nchi yake Kenya kuliko kitu kingine chochote. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa baba wa wote, hakuwa na ukabila na alipenda nchi na wananchi wa Kenya wote. Na testimony hiyo yaoneshwa na marafiki tofauti tofauti ambao ukienda kumtembelea kwake nyumbani ulikuwa unawakuta huko. Marafiki kutoka kila kona ya taifa letu la Kenya. Raila alikupenda kwa sababu ya maono yako, alikupenda kwa sababu ya fikira zako, Alikupenda kwa sababu ya vitendo yako, lakini sio kwa sababu ya rangi yako ama kabila lako. Leo hii Kenya imepoteza kiongozi, kiongozi ambaye historia ya demokrasia katika taifa letu la Kenya haiwezi iandikwe bila la jina la Raila Amolo Odinga kuwa nambari moja. Historia ya Kenya ya kutetea haki za kibinadamu na haki za wananchi wote haiwezi iandikwe bila ya jina ya Raila Amolo Odinga kuwa nambari moja. Historia ya ungatuzi na kuhakikisha ya kwamba wananchi kule mashinani wana uwezo ya kujiongoza na kujitawala na kuwa na viongozi ambao wanatekeleza shida za wananchi kule chini, haiwezi iandikwe bila ya jina ya Raila Amolo Odinga kuwa nambari moja. In short, nasema vipi? Nasema hivi, Raila ametuacha kimwili, lakini ndani za roho yetu, ndani ya spirit ya Kenya, ataendelea kuishi miaka na miaka tukisonga mbele. Wenzetu, Raila alipenda amani. Raila alipenda umoja wa taifa letu. Raila alifurahia akiona Wakenya wakiungana, wakishirikiana, wakijenga taifa lao pamoja. Raila alikuwa mtetezi wa haki ya kila mtu. Pahali ambapo alikuwa anaona hakuna haki, Raila ndio alikuwa wa mbele hapo kuhakikisha ya kwamba haki zimepatikana. Na wenzangu, nawaambia hivi, tunawakumbuka wakina Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Odinga kwa kutetea uhuru wa nchi yetu. Na kila mara tukiimba wimbo wa taifa tunasema tunatalinda uhuru wetu na damu yetu na jasho yetu. Leo hii tukiwa tunaaga baba yetu Raila Amolo Odinga, nataka pia tujiape ya kwamba hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali arudi nyuma. Hatutakubali arudi nyuma. Tutasonga mbele tukizingatia hizo haki kwa sisi ambao tumebaki na wale ambao hawajazaliwa. Hivyo ndivyo ndugu yetu angependa kuona, na hiyo ndio njia ya kuona legacy yake kama kiongozi wa taifa letu. Wenzetu, sio Siku ya mambo mingi. Nimekuja kuomboleza rafiki na ndugu, lakini siwezi nimalizie nisiposema ya kwamba hata kama leo tuna huzuni na tunaomboleza, lazima kama Wakenya tuchukue nafasi hii, kwa sababu Raila hangeweza kutenda yale ambayo alitenda kama angekuwa amesimamiwa na mama nguvu wa kazi, Mama Ida Odinga, na watoto wake Rosemary Junior, Winnie. Baada ya kazi tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapa, wanatuchekelea. Anasema, hey, lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko. Na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie tulie kidogo, Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Kwa hivyo yangu, ndugu yangu, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akurehemu, akulaze na amani na wenzako, ukijua ya kwamba twakumbuka wewe na yale ambao umebakisha tutaendelea nayo, na familia yako sasa imekuwa yetu, na tutaendelea kuwalinda na kuwachunga na kusimama pamoja nao kwa wakati wote. Nasema lala salama ndugu. Mungu awabariki familia yako na awapatie, awafariji na awapatie nguvu, na Mungu aendelee kuibariki Kenya hii yetu, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much, Mr. President. Kwa sasa nilisahau kidogo kutambua uwepo wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Jaji Mkuu Martha Koome na aliyekuwa makamu wa rais wa zamani Stephen Kalonzo Musyoka, hata yeye ako area. After the end of this ceremony, the security agencies led by the Kenya Defence Forces will make announcements through the military MC on the procedure that is going to be followed, because Immediately after this, we want mourners who have come to pay their final respect to departed leader to have as much time as possible in an orderly manner, in a dignified manner, to view the body of our leader. And we want that exercise to begin as soon as possible, but we want to appeal for order, for calm. We have enough time. We are not in a hurry. Everybody who has come here today for that reason will get a chance. As a committee that has been working on this, we want everything to go right. So please, our military, our security agencies will help us coordinate that so that we have security in the stadium as we pay our respects to our departed leader. Before we do that, allow me, ladies and gentlemen, now to invite the President of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, to come and address us. Mr. President, sir.
Keti chini. Fellow citizens, friends of Kenya from across the world, distinguished guests, ladies and gentlemen, every once in a generation, there comes a leader whose impact transcends their moment, whose courage inspires change, and whose vision shapes destinies. My brother, Raila Amolo Odinga, was one such leader. Across space and time, there are few exceptional persons who, when summoned by the call of history, rise to meet the challenges and opportunities of their time with indomitable vigor, with absolute conviction, and with unwavering valor. The Right Honorable Raila Amolo Odinga, Wuod Mary, Wuod Nyar Alego, Agwambo, Tinga, Jakom, Enigma, Wuod Piny, Baba, the man in whose honor we gather here today belonged to that rare, irrepressible breed of human beings. My dear brother Raila Amolo Odinga, as we bid you farewell, we do so with the deepest gratitude as a nation and as a people. We grieve your loss. We celebrate your 80 years of presence and also salute you for the great statesman and patriot that you were. To Mama Ida and your children, Rosemary, Raila Jr., and Winnie, as well as the larger Odinga family, led by our elder brother, Senator Dr. Oburu Odinga, please accept the nation's most heartfelt condolences on this immense loss. Kenya stands with you in this moment of sorrow. We share in your inexpressible grief, but we also share in your pride for your husband, your father, your brother, and your kin, who belonged not only to you, but also to us. Thank you for sharing him so generously with us as families and as a nation. Amolo may no longer walk with us, but his spirit lives within every Kenyan and every African.
Such was the depth of his influence and impact that even in his absence, his presence endures. Fellow citizens, we gather here today not just to mourn the passing on of Baba, but celebrate his purpose, his vision, and his ideals. He walked among us as a man, but he also charged among us as a movement, a movement for change, a movement for justice, and a movement for inclusivity, and a movement for a greater and better Kenya. Allow me, fellow citizens, at this solemn moment to also speak as an ordinary Kenyan, a father, a brother, and a fellow traveler in the journey of our nation's history. I have come a very long way with Baba. When I stood by him with the other Pentagon members at a defining moment in his and our nation's history, I neither knew that one day we would find ourselves on opposite sides, nor could I have imagined that years later he would stand by me, this time to steady the nation and to help anchor my leadership, culminating in the birth of the broad-based government. To you, Baba, I owe you, and I am truly and eternally grateful that our paths crossed and that we shared this journey together. We have been both collaborators and competitors, friends and rivals, but always patriotic Kenyans, united by a dream greater than ourselves, a dream bigger than any partisan divide, a dream of a united motherland called Kenya. As I have reflected on Raila's legacy following his passing, I have entertained no doubt in my mind that history will judge him fairly and kindly, because whenever the nation needed him to rise above self, he always did unreservedly. Whenever Kenya needed reason, he became the voice of reason courageously. And whenever the country needed a hand of reconciliation, he offered it without hesitation. Perhaps one of the greatest lessons he taught us was this: in the noble task of statecraft and nation building, there is room for all of us, competitors and collaborators, rivals and allies, bound together by one higher purpose, the greater good of our republic. Fellow citizens, those who worked closely with the Honorable Raila Amolo Odinga know that he was irrevocably stubborn in his vision for a just, prosperous, and united Kenya, a nation where opportunity belonged to all and justice favors none. In Tinga, Kenya found a reformer, a moral compass, a reconciler. He proved that progress demands both courage and patience, that we must be stubborn on the vision, but agile on the details, adjusting our means, our plans, and our strategies, but never compromising our mission. The gentleman we are bidding farewell today gave more to this country than most will ever. He endured years of imprisonment, exile, and political struggle for not the privilege of power, but for the principle of service. He bore the scars of his struggles with dignity and calm poise, and turned pain and suffering into purpose. Jakom was also at home in the humblest of homes and at ease on the grandest of global stages. His heart Belonged to the people. He shared in their pain, rejoiced in their victories, and never lost faith in the people's goodness. Fellow mourners, one of the Honorable Raila Odinga's favorite songs was Jamaica Farewell by Harry Belafonte, a melody of longing and gentle sorrow. He often broke into a dance and with a big smile sang, "Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountaintop, I stood." Thank you very much. Today, those words ring with profound meaning, significance, and impact. Our elder statesman, the Honorable Raila, is sailing on a ship, not to Jamaica, but to home beyond. He will not be back with us for many a day. He leaves behind many little girls and boys, not in Kingstown, but here in Nairobi, in Kisumu, in Mandera, in Vihiga, in Mombasa, in Kakamega, in Wajir, and in every village and valley across our land. Baba has finished his race. He has kept the faith. He has served his people and humanity. It is our solemn prayer to the Almighty God that the soil of the land which Honorable Raila so tirelessly served shall embrace him with grace, that the nation he sacrificed for shall eternally cherish his memory, and that the people for whom he fought for shall carry his dream forward. Ladies and gentlemen, fellow citizens, when a man of the stature of Baba, a towering patriot, a relentless reformer, a visionary statesman, and a selfless servant of the people departs from among us, when a mighty bongo tree falls among us, we are left in awe of a life so immense in purpose and impact. And in that quiet moment of both boundless gratitude and unfathomable grief, we are rightly bound to ask, from where shall another like him rise? Ladies and gentlemen, there was and there can only be one Raila Amolo Odinga, a man of great courage, a man that made sacrifices, and a man who had a big heart to forgive even when he was wrong. May the Almighty God comfort his family, and may the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga rest in eternal peace. Asanteni sana na Mungu atubariki sisi zote, and God bless our great nation. Thank you very much, and I want to thank all the dignitaries who have come to condole with us. Asanteni sana, tutawaona mbele katika safari ya kumpumzisha huyu shujaa kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Na sasa naomba sote tubaki tumesimama ili tumalize rasmi kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu.
Na kutulia ili tuelekezwe vile tutakavyoona mwili. Lakini kwa sasa, for the exit protocol, we'll have His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto together with Her Excellency the First Lady to progress and leave, followed by His Excellency Hassan Sheikh Mohamud.
Basi alivyosema mwenzangu ni kwamba wananchi wazalendo tutaweza kupewa fursa ya kutazama mwili wa mwenda zake. Tafadhali tunaomba tuweze kuruhusu familia na itifaki zingine ndiposa tuweze kutazama mwili huu.
We'll also have His Excellency President Uhuru Kenyatta to exit, followed by His Excellency the Deputy President. The rest, we are kindly requested to relax kidogo ili tuelekezwe vile tutakavyotoka. Na sasa nitamkaribisha mwenzangu Misango ili aweze kutuelekeza, especially for those of us who want to view the body, how we are going to do that so that it's orderly. Misango, karibu.
Asante sana wenzangu. Basi wenzetu wanapojitayarisha studio, ningeomba utupe ule wimbo wa Otio Talingalinga tunaposubiri maafisa wetu kuweza kujitayarisha tuweze kuutazama mwili huu kwa heshima. Shujaa huyu aliyelala, aliyekuwa waziri mkuu wa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na wanajeshi wako hapa ange kuwaomba wananchi kwamba tuna muda hadi hata ikifika saa ngapi mtaweza kutazama. Tunaomba tu taratibu wa kutazama mwili huu tafadhali. Basi viongozi wetu wa kidini tutaomba muweze kuongoza familia waweze kuondoka ili sherehe zingine zitakazoongozwa na jeshi letu za kutazama mwili ziweze kuendelea.
Tuweze kutulia ili mwili utayarishwe kwa kwetu kuweza kuona. Kwa hivyo tafadhali tutulie ili wale ambao wanaotayarisha mwili wa mwenda zake waweze kutayarisha ili tuweze kuwaelekeza vile tutakavyoendelea na hiyo hafla. So kindly let us be patient as we also allow those who will be preparing for us to view an opportunity to prepare, then we can do that properly. So kindly tuendelee kungoja tu na tuwe na subra. Shukran.
Talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Lete mic. Lete mic upande huu wa pili tafadhali. Tuletee microphone. Haya. Walioko hapa mbele kwenda kutazama mwili, tafadhali tunaomba tupige foleni. Tunaombwa tupige foleni tafadhali.
Waheshimiwa ambao tayari wanatizama mwili, tunaomba tafadhali tufanye kwa haraka na pia tujaribu kupiga foleni, tuweke foleni ile iweze kusonga kwa haraka. Naomba walinzi wa usalama tafadhali tusaidiane ili tutengeneze foleni moja, ile ambao pia tutaelekeza wananchi ili waweze kuja tafadhali. Naomba.